Karibu sana kwenye YouTube. Kama ni mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kusubscribe, then unabonyeza alama ya kengele na unakuwa tayari mfuasi rasmi unapopata nafasi ya kuzipokea taarifa, ripoti pamoja na uchambuzi kutokea kwenye YouTube channel. So leo tunazungumza hapa kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa club Young Africans Stephane Aziz Ki. Kwa nini Stephane Aziz Ki alikuwa anaonyesha kifua kama kinambana hivi katika mchezo wao dhidi ya klabu ya Polisi Tanzania ambao umechezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha? Rafiki yangu Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba anatupitisha pia kwenye baadhi ya maeneo kwa ajili ya kuweza kukufahamisha wewe ambaye ulikuwa haufahamu. Sasa unajua kuna mambo mengi yanaweza kumfanya mchezaji wa soka kushindwa kufanya vizuri katika mazingira yenye altitude ya juu kutoka usawa wa bahari. Katika kipindi cha miaka 15 iliyopita, shirikisho la soka duniani FIFA lilipiga marufuku mechi za soka kuchezwa maeneo yenye mwinuko wa zaidi ya mita 2500 kutoka usawa wa bahari. Sababu kubwa ikielezwa kuwa ni kulinda wachezaji na riski ambayo husababishwa na kushuka kwa kiwango cha joto ridi la mazingira, yani kwa Kiingereza inaitwa environmental lapse rate. Sasa FIFA inasema wenyeji katika maeneo ambayo yana miinuko mikubwa wamekuwa wakinufaika dhidi ya timu ambazo ni wageni. Kwa mfano, Brazil imewahi kufungwa mara tatu na Bolivia ambayo iko mita 3600 kutoka usawa wa bahari. Bolivia pia waliwahi kuwafunga Argentina bao 6-1 mwaka 2009. Sababu kubwa ikiwa ni wachezaji kubanwa na vifua kutokana na hali ya hewa kuwa nzito, huku internal pressure ikiwa kubwa zaidi katika mazingira ambayo yalionekana kuwa nazungumza, ambako wenyeji kiuhalisia wao wanaonekana kunufaika na eneo hili, si ndio eh? Sasa baadhi ya vyuo vikuu vimefanya utafiti na kuja na majibu kuwa kucheza soka katika altitude ya juu kunapunguza uwezo wa wachezaji kukimbia. Ndio maana sababu katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki alikuwa akilalamika juu ya kifua kubana. Yaani kuna muda unamuona kama anahemea kwa juu hivi, yani katika mchezo wa leo ambao umewakutanisha Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Tunafahamu mji wa Arusha uko mita 1400 sawa na futi 4600 kutoka usawa wa bahari, huku kiwango cha jotoridi la mazingira kikiwa ni kuanzia 10 hadi 30, kitu ambacho kinaonekana kuwasumbua pia sana Young Africans katika mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania. Walipaswa kwenda Arusha walau wiki moja, lakini ilikuwa ngumu kutokana na mechi yao dhidi ya watani wa jadi wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba kutoka Dar es Salaam. Sasa sababu hiyo ilimfanya kocha afanye mabadiliko kadhaa ya wachezaji ili tu kulinda nguvu ya timu na kuweza kuendana na hali ya hewa ndani ya kiwanja, lakini pia kwa faida ya michezo inayofuata zaidi. So kuhusu issue ya environmental lapse rate kwa maana ya ELR, hii tunasema ni kiwango halisi ambacho jotoridi la kimazingira hushuka na au kupanda kutoka kwenye height au altitude. Kifupi, hizo ndizo sababu zimeifanya Yanga kuteseka kule Arusha, pamoja na Stephane Aziz Ki kuomba substitution. Yani kuna muda alikuwa anaonekana kwenye video kupitia matangazo ya runinga Azam TV, alikuwa anaomba kufanyiwa mabadiliko, yani anaomba substitution kwa mwalimu wa club hiyo Mohamed Nasreddine Nabi, baada ya kuonekana kama kifua kilikuwa kinambana hivi, lakini kocha akamwacha aendelee. Sasa hiyo tunaita kitaalamu environmental lapse rate, ambayo kikawaida kwa mujibu wa maelekezo ambayo aliwahi kutolewa na shirikisho la soka duniani FIFA, hautakiwi kucheza kwenye mita ambayo imezidi 2500 kwa makisio ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi kwa ambao unafahamu. Hii ndio sababu kubwa zaidi ya Stephane Aziz Ki kwa nini alikuwa anaomba sub na alikuwa anaonekana kifua kama kinambana. So tumeichakata na mwisho wa siku kuja kuitua. Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba ameweza kuchapisha sehemu ya taarifa hiyo na nimeona busara pia kuweza kuileta kwako na utakuwa umenufaika pia kwa namna moja ama nyingine. So next time ukiona mchezaji yupo kwenye mazingira ya baridi na anaonekana kama Kulalamika na kuomba substitution, yani kuomba afanyiwe mabadiliko, tafsiri yake mara nyingi huwa inakuwa ni hiyo, changamoto za masuala ya kimazingira, kama ambavyo shirikisho la soka duniani FIFA liliwahi kupiga marufuku mechi za soka kuchezwa kwenye maeneo yenye mwinuko zaidi ya mita 2500 kutokea usawa wa bahari. Sasa ukiangalia Arusha ni zaidi ya mita 1400 sawa na futi 4600 kutokea katika usawa wa bahari. Sasa unaweza ukaangalia, yani kutoka 2500 hadi 4600 kuna faida ya zaidi ya 2100, kitu kama hicho, ambayo inazungumza kutokea katika usawa wa bahari. So kama ulikuwa unajiuliza kwa nini Stephane Aziz Ki alikuwa anaonyesha ishara ya kifua kubana katika mchezo wao wa ligi ya kandanda ya Tanzania hii leo dhidi ya Polisi Tanzania, huo ndo ufafanuzi wa kitaaluma zaidi ambao tumeweza kuleta kwako na naamini utakuwa umenufaika nao zaidi. Nini hasa ambacho kimekufungua macho na umejifunza katika hiki ambacho kinaonekana kuzungumza? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa.